I want to tell you something I told it to you yesterday and you didn't understand. Mke wangu ako pale, mpeleke microphone. Hata mtoto wangu atajua hiyo kitu leo, mpeleke Pastor Sarah microphone. Hakuna mtu anajua, hata wazee wa kanisa hawakujua. Mama Sweet,
Amen.
Mungu aliniambia nitakufa lini?
Mwezi wa pili.
Ha?
Mwezi wa pili.
Ni yeye na mimi watu wawili ndio tunajua. Mungu ashawahi kuongelesha kama Hezekia. Huwa mnaonanga Mungu ananiambia kuwahusu. Aliniambia Ezekiel nakufa mwezi wa pili. Nikaamka nikaketi nikamwamsha mke wangu nikamwambia amesema nakufa mwezi wa pili. Akaniuliza tutafanya nini? Yes. God told me I was going to die in the month of February. Huh? It was January, then month of February must be this year. Not next year. Yes, last month. And I knew it. And Bishop told me after Nairobi Crusade, Kitengela, akaniambia, what you did has never been done. Another test is coming. You need to look for a sacrifice and give to God. So when God told me you are going to die this month, I just knew. Waiting for an opportunity to give God what nobody can give.
Hapo ndio tuliwafish, unaelewa? Tukamfish Ezekiel akiwa tu maskini hohehahe, sawa? Tukammenta, sawa, na tukampa nguvu, unaelewa? Sawa, na tukamwezesha Ezekiel. Mimi nimekuwa mwenyekiti wake, yeye akiwa degree ya kwanza, sawa, akiingia Masoniki, yani alitukuta humu, unaona? Na huyu aliingiaje? I will surprise you. One day you wake up and Ezekiel will be normal.
Are you sending a threat?
No, I'm not sending a threat. He even knows. He knows that I'm after his life.
Na uogopi kusema?
Nimekupe nani mimi Ezekiel and the Masonic fraternity wananijua. Nilipomchapa chairman wao nikamuua, si niliwatangazia? I told them when I was in Migori kwa mazishi, you have killed my friend, I'm coming for you. And when I reported to my office here, I sent my jeans to go and attack him.
Yes, our lovely people, welcome again to our channel. And today we are coming live from Kilifi. As usual, I'm with Pasha TV, and of course, it's Cyprian here. And today, guys, I have a very amazing content from Kilifi. Next to me, I'm seated. Even I don't know what to say. I like words, but guys, because we want to hear more from him, I just want to welcome him in our channels. I think for most people from outside the country who are not understanding Swahili, maybe at some point we're gonna give you a translation, but nimekaa na mwenyekiti wa mambo ya kimasoniki vile wanavyosema Kiswahili. Sijui ni Kiswahili sanifu ama nimesemaje. Jambo.
Jambo.
Waswahili wanasema shikamoo ama wanasemaje?
Wanasema shikamoo.
Ehe.
Tunakujibu marahaba.
Ehe.
Karibuni sana Kilifi.
Aya, asante sana, nimeshukuru sana. Nimekuwa nikikuona kwa mtandao nikasema kwamba hey, mbona nisifike hapa angalau niweze kupata majibu kwa yale maswali yangu. Pia kuna wanamtandao sana wengi wangependa kupata majibu. Sasa pale mwanzo nimekuwa nikikuangalia unaongelea mambo ya masoniki, mambo makubwa makubwa, makanisa ambayo yamejiunga na mambo ya kimasoniki.
Sawa. Sawa.
Na sisi kama washirika wa kanisa pengine tunaingia kanisa hatujui jambo lolote.
Sawa. Sawa.
Ndio maana nimekuja hapa angalau tuweze kuyaelewa zaidi.
Karibu sana.
Aya.
Karibu sana. Kwanza mimi naitwa Dr. Olonde Charles Ogenda Abubakar, yote majina yangu. Kweli mimi umeniita mwenyekiti, ni kweli.
Ni retired, na wanaita retired general.
Retired.
Retired general ni kwamba ni mwanamasoniki wa zamani wa kale aliyetoka kwa cult hiyo akaform cult yake. Unaelewa? Na hapa ni kwangu na mimi ni daktari wa tiba asili. Kama nilivyokuonyesha kwenye vyeti.
Hata nimeona guys, it's shocking.
Ni registered one. Kwa hiyo mambo ninayofanya yako registered, hata serikali inanitambua.
Hawatakuja kunishika waniambie umeenda kuoji mganga. Mi mwenyewe nimekaa hapa niko na uoga.
Hamna, hawawezi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo nilikuwa ninataka kutaja makanisa 10 ambayo yanajihusisha na ushirikina na umasoniki na uchawi na wamelewesha washirika wao kwenye kuwaibia pesa na kuwa rule kwa njia ya kimasoniki.
Now, Dr. Ronde, before tuendelee kimasoniki, kuna wale watu pale wanatutazama, pengine ni siku yao ya kwanza kusikia hilo jina kimasoniki. Ningependa utuelezee inamaanisha aje, alafu ndio sasa tuendelee.
Kwanza nimeona watu wengi sana kwenye social media kutoka, hata juzi nimeona kijana kutoka Tanzania anasema kwamba yeye alikuwa Freemason. Nataka niwaambie dunia kwa ujumla, wengi waigizaji. Mimi nimewahi kuwa kwenye show tofauti tofauti, sijaitamka kwamba mimi nimewahi kuwa mwanamasoniki. Leo ni mara ya kwanza. Ukiangalia show zangu zote sijawahi weka hilo jambo wazi kwamba nimewahi kujihusisha ama nina elimu hiyo. Maana kwenye ufahamu wangu degree ya 29 ni degree ya juu sana. Yaani mimi kwa ile sawa naitwa Lord Charles.
What?
Yes, Lord Charles manake ni muumbaji. Sawa? Kwamba naweza kutengeneza, naweza nikabomoa. Nikitaka taifa naweza lisimamisha hivi. Nikaleka stand still. Kwa nguvu, ni mambo ya kawaida tu hayo.
Una uhakika?
Kwa sababu forces ambazo nazi rule ndizo nitakazozituma zifanye nini vituko. Naelewa? Na sisi binafsi nina elimu kubwa kubwa na ufahamu mkubwa mkubwa ambao nadhani kwenye East Africa hakuna mtu anayo. Ambaye naweza muogopa kwamba tunaandamana kidogo Uingereza, Amerika. Au utawapata wenye degree mpaka ya 30, 33. Maana mwenye degree ya 29 kama mimi alikuwa ni Queen Elizabeth. Yes. Naona watu wengi wanajitokeza kwenye media tofauti tofauti wakisema kwamba wao ni wana masoniki, wametoka sijui masoniki. Uongo. Masoniki huwezi toka. Maanake wengi hawajafika degree ya 10, hata ya 10. Na ukiwa degree ya 9 huwezi fahamu elimu ya degree ya 10 mpaka ufike pale. Ni chambers ambazo hazifunguliki holela holela. Sasa basi, nilikuwa nina haya ya kukwambia ama ya kuambia Wakenya na dunia kwa ujumla. There are evil churches in the Republic of Kenya that the government needs to intervene and also the society needs to know them. And these churches, one is New Life, mentored by Pastor Ezekiel. Second is New Maximum Miracle Center by Bishop Muiru. Third is ACK, Anglican Church of Kenya. And not the ACK family at large, but their deacons and their pastors. The church has no problem. The members have no any demonic matter, but their deacons and their pastors.
ACK.
Yes. Most of them ni wengi ni wachawi, wengi ni washirikina na wengi ni wanamasoniki. Roho Israel ama wanaitanga Roho Msando huko kwenu huko.
Roho Israel.
Hawa Roho Israel, wao wanaekanga msalaba hivi.
Oh, hiyo iko Uluyana iko.
Hata kwetu huko kina mamangu iko. Neno Evangelism by Bishop Ng'ang'a. Kwanza Ng'ang'a mwenyewe mwana masoniki yule. Hiyo kila mtu analifahamu. Na Catholic Church si kanisa ama washirika, bali ni wale viongozi, mafadha wao ndio wana masoniki wengi. Kwa hivyo haiwezekani kwamba Mkenya aende kwa kanisa ambayo ina hawa wachawi inaongozwa na wachawi na akose kunyang'anywa nyota yake. Unapoenda kwa kanisa ambaye ina uchawi, nyota yako inanyang'anywa. Unanyang'anywa ile nyota, inachukuliwa. Ikichukuliwa ile nyota, unarudi nyumbani kusema umebarikiwa, kumbe umelaaniwa. So unakuta ni rahisi huyu mshirika afariki, ni rahisi huyu mshirika aende hasara, ni rahisi huyu mshirika awe brainwashed, pesa zake zitoke azipeleke kwa yule mpasta PAG, Pentecostal Evangelist Fellowship of Africa Churches, na Nabii Matoo. Kuna nabii mmoja hapa Kilifi anaitwa Nabii Matoo, hata alishikwa na polisi siku za nyuma, kwa sababu yeye kwanza ni mlevi. Ndio ujue kwamba ni mwanamasoniki. Yeye anaenda kanisani kama amelewa, na kwenye gari yake anatembea na mizinga ya pombe. Unaelewa? Na uchawi ni mchawi. Hata hapa karibu alikuwa na kanisa ikavunjwa na wananchi. Seventh Day Adventist Church hii si kanisa ama washirika, naongelea kuhusu viongozi. Kwa hiyo endapo una maswali kulingana na hawa makanisa niliyotaja, uniulize nikujibu. Niko hapa.
Haya, kuna ya mambo umetaja hapo nyuma kwamba unaweza ukaweka Kenya iwe stand still. Tunaona uchumi inatusumbua bwana, si tuweke hiyo stand still tuione kidogo, at least mambo yanyooke.
Unajua kuhusu swala la uchumi, naomba kuweka sawa ama kuweka bayana mambo. Kwanza tambua kwamba Wakenya ni wavivu. Mimi sijaiona tatizo lolote kwenye nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya iko sawa na uchumi wa Kenya uko sawa. Ni kwamba umepanda, watu wafanye kazi. Wakenya wavivu. Unaelewa? Wakenya wavivu hawataki kufanya kazi. Wamezoea kulishwa, wanataka serikali iwalishe. Haiwezekani. Mimi ninalala masaa 5 mimi. Kwanza saa hii mpaka kesho asubuhi ndio nitalala. Niko kazi, niko zamu, wagonjwa wananisubiri. Kwa hiyo Wakenya wanataka bure, na hiyo haitawezekana. Lazima wafanye kazi, walipe ushuru. Na mimi hata nilitaka kuandikia Mheshimiwa Rais barua kwamba na sisi waganga aangalie jinsi atakavyo kutukata ushuru. Kwa sababu binafsi mgonjwa amekuja, wagonjwa wako hapa wengi wanalipa. Umeona? Na wanalipa hela. Lakini sikati ushuru mimi. Na nina kibali kweli nafanya kazi. Kama kwa siku naweza nikatengeneza 500,000. Nimetibu wagonjwa, nimeweka 500,000 kwa siku moja. Kwa mwezi nikatengeneza milioni zaidi ya 10. Sawa? Yaani tuseme nimekatakata kidogo, nimetumia matumizi yangu, imebaki ya milioni 10. Nafaa nilipie ushuru serikali yangu, maana inanifanyia kazi na inanipa ulinzi. Sawa? Inanipa ulinzi wa hewani, wa angani na wa nchini. Maana kuna majeshi, kuna polisi. Unaelewa? Kwa hiyo jambo la ushuru ni jambo la sisi wananchi tulifanye kwa hiari. Kenya haina tabu yoyote. Kenya ni uvivu unatusumbua hapa kwa hii nchi ya Kenya. Na watu wanaoishi mjini ambao wanasema ushuru ni mkali, waende waishi vijijini. Sawa? Kijijini hutalipa renti, si utakaa kwenu? Kaa kwenu ulime. Hivi wangapi wanalima Kenya hii? Watu hawalimi, wavivu. Wanataka wakae tu waletewe vitu mdomoni. Haiwezekani. Hatuwezi jenga nchi hivyo. Hatuwezi jenga nchi hivyo. Hata mapasto nao wana kwamba wanajihusisha kwenye mikato ya kujiingiza kwenye umasoniki. Wengi wanafikiria kwamba ukiwa mwanamasoniki utakaa tu maisha ya furaha. Hamna. Mwanamasoniki ni msomi hatari. Ni msomi mbaya sana. Ukiona mimi juzi nimeandikia Amerika barua. Sawa? Amerika na Russia nchi ngapi? Wametuma researchers wao kwa mwezi. Na before watume, mimi niliambiwa, nikawaandikia barua nikawaambia msitume au researcher kwa mwezi. Kwa sababu wakifika kule kuna aliens watawakula. Hawakunisikia. Russia wakatuma nini wao, researcher wao kwa mwezi, walipoenda hawakurudi. You know what happened there? Walifika kwa mwezi wakachukua sample ya mawe ya mwezi, wakayafunga kwenye container. Sawa? Wakayaweka ndani ya ile jet yao wameenda nayo kule.
Kufika asubuhi yale mawe akakuta yako nje. Hawakujiuliza kuna nini, mbona kitu umekifungia umekisili alafu kimetoka nje. Little did they know, yale mawe unayaona kwa mwezi, all of those are aliens. Now wale aliens wakafungua their third eye. Sawa? Walifungua their third eye, wakaweza kuwaona wale aliens waliliwa. Hao ni researcher wa Russia. America nao wakatuma researcher wao. Wanaenda kuweka satellite yao kule, monitoring satellite yao kule kwa moon. Kufika waliuawa kama vile vile wa Russia. Umeona? So nikasikia vibaya sana kwa sababu niliwa advise msifanye hivi. Maana mimi nafahamu kwenye mwezi kuna nini na kwenye jua kuna nini. Yani aliens wale ambao wanafika katika taifa la Kenya, nilisema zamani, ni aliens ambao wana nguvu kali sana. Sawa sawa? Hawawezi kuchezewa. Na hawa aliens mimi nawasiliana nao. In fact wanaripoti moja kwa moja to depression. Kuna Nyali, mahali kunaitwa Nyali Depression hapa Kilifi. Yes, ni mahali palikaa hivi kama kijiji kikadidimia. Sawa? Kikaenda kilomita 39 chini ya ardhi kikadidimia. So alafu nyota ilizama pale. So aliens wa dunia nzima wale wakubwa wenye nguvu kali wanatua Kilifi na wanatua pale. Mimi ni mzoefu wa kwenda pale, ni marafiki zangu tunawasiliana. So nimepata taarifa hizi kutoka kwa hao, ripoti zao wananipatia, maana mimi nawasiliana nao. Unaona? Aliens ni viumbe wengine ambao huwezi ukawa utaweza waita malaika ukitaka. Utaweza waita any other name. Lakini they have every report concerning this world from the creation to now. Na ndio hapo waliona, hao ndio walionipa taarifa kwamba the Garden of Eden ilikuwa Kenya. Unasikia? Hao ndio nikaweka bayana kwenye vyombo vya habari kwamba Garden of Eden ilikuwa Kenya. Manabii wengi wa zamani walikuwa wa Afrika. Unaona? Mitume wengi walikuwa wa Afrika, walikuwa ngozi nyeusi yangu na wewe. Unaelewa? Lakini sasa hii elimu, hii knowledge walichukua wazungu, wakaenda wakaweka picha zao na rangi yao, sawa? Na ndio nikasema kwamba hata huyu Yesu anamuita Yesu, haitwi Yesu, aliitwa Yeshua. Sawa? Na alikuwa mtu mweusi. Kwa hiyo Wakenya waache uvivu, wafanye kazi. Wakishafanya kazi wajitume. Sawa? Hakuna uchumi wowote ambao ni mbaya katika taifa hili la Kenya. Uchumi uko vizuri mno. Kwani nikuulize swali, unataka tuishi maisha yale yale tulikuwa tukiishi miaka ya zamani? Yaani tusisonge mbele, tulipe pesa ile ile, ushuru ule ule. Mimi si feel chochote kimegeuka hapo. Ati mafuta yamepanda, hamna kitu. Watu wafanye kazi.
Watu wafanye kazi.
Watu wafanye kazi.
Nasikia watu wafanye kazi. Nao Dr. Ronde, hizo kanisa ambazo umetaja ziko kama 10 na umeanzia the first list, New Life, ambapo ni kanisa ya Pastor Ezekiel. Na mara mingi nimeona ukimwongelelea sana Pastor Ezekiel. Hivi kana kwamba wewe, mimi kwa mtazamo wangu, personally nimewahi kuwa kwa Pastor Ezekiel.
Sawa.
Nimeenda pale, kuna watu pia wamenituma maji, nikawapaia mavitambaa hizo vitu. Na wengi wao wananiambia, "Hey, naona ni kama nimepata nafuu." Wengine wanaona kana kwamba maybe pengine wewe nguvu zako ni kama zimezidiwa na Pastor Ezekiel, ndio maana ukamuonea uko na wivu wewe, kila mara ni kumwongelea vibaya, ndio maana umemweka kwa number one Masonic churches. Alafu sasa swali lingine, je, ni kusema hizi kanisa zote mlikuwa na wao kwa Masonic churches ukajitoa wao wakabaki ama ikoaje?
Ni hivi, yani ni vitu bayana tu na ni vitu vinavyojulikana. Mimi kwanza ufahamu kwamba ripoti nayokupatia inafahamika mpaka na serikali ya Kenya. Yaani hata ufike kwenye kituo chochote cha polisi uulize ripoti kama hii ya kuhusu mimi, utapewa hivyo hivyo ninavyokupatia mimi. Unaelewa? Kwa sababu kwanza jeshi la polisi linafahamu kila mwananchi tabia yake, sawa? Na anavyofanya, yani vituko vya kila mtu vinajulikana. Kwa hiyo ukitaka kuhakikisha, fanya uchunguzi wako zaidi hapo. Lakini huyu Ezekiel Ezekiel mimi nimekuwa mwenyekiti wake, yeye akiwa degree ya kwanza, sawa, akiingia Masoniki, yani alitukuta humu, unaona? Na huyu aliingiaje? Nataka niwawekee bayana sasa leo, niwashangaze sasa wananchi, nitawashangaza leo. Kuna mahali hapa Mombasa panaitwa Gorilla Base, watu huenda kuomba. Ng'ang'a aliomba hapo kabla faulu. Pastor Lai alienda hapo kabla faulu. Mabishop wote Kenya hii hakuna ambaye hajafika Gorilla Base. Na kama mtu ni muombezi yoyote Kenya hii, muulize anafahamu Gorilla Base, atakwambia anafahamu. Hapo ndio tuliwafish, unaelewa? Tukamfish Ezekiel akiwa tu maskini hohehahe, sawa? Tukammenta, sawa? Na tukampa nguvu, unaelewa? Sawa? Na tukamwezesha, sawa? So Ezekiel nampiga vita kwa sababu mimi usimamizi nilikuwa niko nao, si mimi nilitoka nikaform cult yangu. Sasa nilimwacha pale, bado yeye ni mwanamasoniki, sawa? Na kunao ambao watu ambao nilitaka watoke pale, labda waje wajiunge na hii cult yangu, na hawakutoka pale, unaona? Kwa sababu wanajua fahamu wakitoka pale wanaweza kauawa, unaona? Na ufahamu huo watu wengi hawana. Kwa hivyo Ezekiel ni mwanamasoniki, na haya ambao haya makanisa Muiru vile vile, unaona? Ni vitu ambavyo mimi namfahamu Muiru kwa karibu sana na yeye hajui kwamba namfahamu kwa karibu, unaelewa? Kwa sababu Maximum Miracle Center hata yeye Gorilla Base alikuwa anakuja, na mpaka leo ukienda Mombasa pale kwa Gorilla Base ni kwale kwa PPO kwa baharini sasa. Kwa ofisi ya PPO Mombasa ama State House kwa baharini, upande wa bahari sasa, hapo ndio Gorilla Base. Pale ndio unasikia kuna mahali Ng'ang'a alikuwa anaomba chemba yake mpaka leo iko. Kuna chemba ya Lai, Pastor Bishop Lai alikuwa anaomba mpaka leo iko. Kamuulize Bishop Lai atakwambia. Umeona? So hawa watu mnaona wako famous, kuna mahali tuliwatoa. Unaelewa? Na siwezi kurupuka tu hivi nikaongea uongo, hapana. Huu ni ukweli ulio bayana. Unaelewa? Kwamba tumewatoa mahali, we took them, tuliwatoa kwa trash, kwa takataka. Walikuwa wanaenda kuomba kule, kufunga na kuomba wapate nguvu ya kwenda kwa huduma zao. And there is where they were targeted and they were captured and they were slaved, and until today they are slaved. They are slaved. So mimi binafsi I have got nothing personal with Ezekiel.
But hapo mwanzo nimekusikia ukisema kwamba unampiga vita, kuna watu ulikuwa unataka watoke kwa hiyo cult ingine wakuje cult yako.
Yes.
Hivi nikisema kwamba unampiga vita kwa sababu yeye amekataa kutoka pale hapo akuje kwako, nitakuwa nimekosea?
Uko sawa hapo, uko sawa, uko sawa kwa sababu yes, mwana Masoniki na hii cult nyingine imefomiwa na mimi, mimi ndo mwanzilishi, na kuna watu ambao natarajia kwamba watoke kwa cult ile ya Masoniki waje hii huko ambaye ni better one. Umeona? Hii haitoi
What makes you think like it's better one?
Hii haitoi kafara ya watu. Unaona? Hii inatoa kafara ya wanyama. Unaona? Unaweza chinja wanyama, unachinja ng'ombe, unachinja mbuzi, unachinja kondoo, unaona?
Hii yako inatoa kafara ya wanyama.
Unaweza chinja kuku, unaweza chinja kuku. Ile kule ambao wako ya Kimasoniki inatoa sadaka ya watu. Na ndio ukiangalia Ezekiel ametoa baba mkwe wake. Hivi karibuni atamtoa, nimejua anatoa mzazi wake, mzazi wake karibu kufariki. Na ni mgonjwa. Naelewa? Ametoa watu wa kwao wengi, unaona? Ametoa washirika wake wengi. Unaelewa? Yani amewatoa watu wengi mno. Umeona? Na ndio nikasema kwamba hapo nyuma kwamba ameuza mpaka viungo vya watu. Hii biashara ya viungo vya watu ni biashara ya watu wengi ambao mmoja wao watu ni Ezekiel. Sawa? Na anashirikiana na watu kadhaa ambao ni wana Masoniki. Wana Masoniki wanauza viungo vya watu, figo, maini, nini, unaelewa? So ndio maana ukienda pale ndio maana wana make mtu afunge na kuomba kwa muda. Akishafunga na kuomba kwa ule muda, alafu ile kuna vitu ana drain kwa mwili wake, anajiandaa lakini kwenda Kutolewa vile vitu, na wao hawaelewi, wanawapatia imani potofu.
Lakini kufunga hata kwa Biblia iko mtu kufunga, na vile mimi nilienda pale. Okay guys, si namtetea Pastor Ezekiel, mi naongea kulingana na vile nilivyoenda pale nikajionea mimi mwenyewe. Pale nilivyoenda, wengi walikuwa wanasema kuko na makaburi kanisani. Hakuna mahali mi niliona kitu kama kaburi. Watu walikuwa wanasema, mi nasema vile walikuwa wanasema. Aya, mambo na kufunga, tulijaribu kuulizia wale ambao wanaenda pale. Wakasema hata kama kuna kufunga, kuna ile kufunga hata we mwenyewe unaweza funga kutoka asubuhi mpaka jioni, masaa yako baadaye ufanye nini? Ukule. Does it mean wewe mwenyewe unaonekana kwamba ile kufunga wanafunga kabisa hawakuli, lakini wao wenyewe waliconfess wakasema kwamba hata kama ni kufunga, kuna ile kufunga baadaye mnakula. Hata mimi naweza funga tangu asubuhi mpaka jioni, baadaye nikule.
Kwanza acha nikujibu hapo, nikuweke vitu bayana. Kwanza mimi sijataja kwamba Ezekiel anashurutisha watu kufunga ndio awaue. Unaelewa? Alafu kuweka vitu yani bayana vizuri ni kwamba hata Ezekiel mwenyewe anapoambia watu wengine wafunge, yeye mwenyewe huwa hafungi. Umeona? Huwa anaingia ndani kule anakula kwa nyumbani, anarudi huku anadanganya watu washirika kwamba amefunga. Ezekiel ni mlafi sana wa chakula. Naelewa? Huo ndio ukweli ulio wazi. Hata wanaposema watu wamefunga, Ezekiel huwa afungi. Na kama hili naongea na shauku, aulizwe mke wake. Sawa? Mke wake anamjua Ezekiel vizuri. Naelewa? Si tunamfahamu. Yaani namfahamu bayana kwa upana. Sasa huyu bwana si kwamba ati anawaua watu kwa kupitia kufunga, hapana, ama kuwalazimisha, hapana. Unaelewa? Kuna majini ambayo yana kila masoniki na kuna majini ambayo yako na kila mwenye huduma. Sawa? Haya majini ndio huwa yanaua mtu. Sawa? Unaweza ukatoka tu kwa Ezekiel hivi ukienda nyumbani kupata ajali njiani. Si kwamba ati ulikufa, umekufa saa hiyo, walikuua tangu kanisani. Yaani walikukata tu ulivyoingia, wakasema hii damu tumechukua. So ile ingine ni asbab. Naelewa? Wamekutafuta tu asbab kwamba wewe uweze kwenda. Huo ndio ukweli ulio wazi. Mimi yule bwana simsingizii. Unaelewa? Alafu sina chochote personal apart from that. Ameniita mara nyingi ili aniongeleshe. Anibembeleza sana, unaona? Mpaka kutuma watu. Lakini haiwezekani kwamba mimi ni fall under yeye. Yeye ni ako degree ya 4. Sawa? Katika masoniki. Mimi nimetoka masoniki nikiwa degree ya 29. Bado niko na degree 25 mbele yake. Tunaongea naye nini? Kwenye knowledge hajui kitu. Si yeye, si Muiru, babake wa kiroho. So tunaambiana nini? Siwezi kaa naye chini tukiongea. Wakati mmoja nikifanya show na Pashwa TV pale, walikuja maaskari wake na double cabin. Wakatuuliza mnafanya nini hapa? Nikamwambia nimenunua shamba. Okay, sawa mmenunua, mbona kamera zenu zinamulika kule kwetu? Wewe nikamuuliza wewe ni nani? Sawa? Huyu bwana akaniambia mimi ni afisa wa polisi. Nikamsikitikia sana. Yaani nikamuuliza, wewe kama ni afisa wa polisi unanijua? Ah, sikujui. Unijui kabisa eh. Nikamwambia toa COF yako, toa ID. Yeye inatambua wewe ni askari. Naona anaanza kutetemeka tetemeka. Pale ndani anampaka majambazi Ezekiel. Sawa? Ambao ni mapretender. Sasa kama mtu alikuja akaimpersonate. Sawa? Mimi tu sikutaka kumshtaki. Sawa? Mimi ningetaka kumshtaki, nilikuwa na watu pale ambao walimsikia anaongea. Eh? Ilikuwa ni kupiga simu moja tu. Sawa? Wangechukuliwa kituoni, record statement, kotini. Umeona? Lakini sikutaka hizo confrontation kwa sababu yule ni mfanyikazi ametu, mimi na deal na Ezekiel personally. Umeona? Na ndio maana nikamwambia alivyoweka crusade hapa Kilifi, aliweka siku hii, siku ya kwanza tu, na nikahudhuria. Alivyomjinga hakuniona. Yaani nilikuwa kuna hawakunijua. Umeona? Na gari yangu hii nilikuwa pale. Nilichukua mchawi huyu mmoja tu kutoka Mnarani, mmoja. Sikuchukua wengi, nilichukua yani Mtu mmoja tu. Alafu sikumwambia, nikamwambia wewe shuka enda ukaroge ile crusade, iroge ile crusade nikuangalie kama utaweza kupita mtihani, na ukianguka hii huwezi tena wewe kuwa, nitakunyang'anya vile vitu tunakupatia. Wewe kijana mbaya, usikia? Ni mbaya. Alishuka tu akatia kitu pa. Wafuasi wa Ezekiel mpaka Asha wamekaa pale dukani wananunua kwa mbuyu, mimi situka hapo nyuma. Alivyoshtuka akaweka kile kitu, tukatoka, nikamwambia twenzetu kwa zangu nyumbani. Kesho yake saa 4 napigwa simu, Ezekiel amezuiwa bridge. Sawa? Hii inakuonyesha wazi kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho huyu mwanafunzi,
Lakini hizo kanisa zote umetaja, umesema mlikuwa mnaenda kanisa moja wote, hiyo ya Kimasoniki, hizo kanisa zote SDA.
viongozi wao ni wana Masoniki. Nisema viongozi wao, viongozi wao.
Kiongozi wao, viongozi.
Yes, madicons wa ACK Church of Kenya, mapasta wa ACK Church of Kenya, wale wanavaa kola, ni wachawi mpaka siwezi nikaeleza nikamaliza. Yaani ni wachawi binafsi. Nasema ni wachawi kwa sababu gani? Na ni wana Masoniki wengine wengi kwa sababu gani? Mimi nimekuwa mwenyekiti, mimi nawafahamu. Alafu hata kwenye muungano wa kimasoniki wamekuwa wakivunja sheria. Unakuta wanawake wengi ambao wako ACK na mabwana zao wamelala na hawa viongozi bila waume zao kujua. Unaona? Mapriest hao, mafadha wa Katoliki. Kwanza nikwambie tabia yao, wanajifungia kwenye rumu hii moja. Mafadha kama 10 wanakunywa pombe. Alafu they sodomize each other humo ndani. Sawa? Ndio wamalize, alafu waende waoge. Wanajipaka marashi ya gali, alafu wanaingia kwa ibada. Umeona? Do you know why they do that?
No,
They do that because if today you are told there's no heaven, how would you feel?
I feel bad.
You'll feel bad. Then there's some knowledge that these people know that the flock don't know. And there's no way the flock will know. The reason is Kenyans, ama Africans, ama the world is not ready at all, at all, to study more than the Bible. Ama the Christian family. Beyond the Bible, they don't want to read any other historic book. Unaona? So that's why they cannot get this information, or they cannot be well informed on matters to do with what is happening. Because haiwezekani, it is not possible to brainwash someone who is well informed. But because some people are not well informed, that's why their priests and bishops are pastors, they are taking advantage of them. You see, I have mentioned Bishop Muiru on this matter. Bishop Muiru is a long-serving Masonic. Sawa? He's a long-serving Masonic with the 15th degree. He's very much educated. He has 15th degree. That's why he's the father of Ezekiel spiritually. You see?
Oh,
Yes, he's a spiritual father to Ezekiel. But he's not the original. The original spiritual father of Ezekiel is Bishop Joshua.
TB.
I know. Joshua, no, Bishop Joshua is in Mombasa there. You can, some of the shows I have, nini nimemtaja huyo bishop. Now that's where Ezekiel came from. Unaona? That is his ground. Before that, he was with the Mary Kagendo. This Ezekiel. Alikuwa amewekwa kinyumba na Mary Kagendo huyu Ezekiel. Alikuwa amewekwa kinyumba na Mary Kagendo akipiga keyboard. And he was sleeping with Mary Kagendo. You see, I am aware of those,
But that's serious allegation. Uko na evidence.
of all those facts. And there are some people I can send you to go and ask them, not only me. You go and ask them and they'll tell you it is real. You see, Ezekiel is a killer. You see, and not only Ezekiel, there are so many of them. Sawa? Yes.
So guys, hayo ni maneno ya Dr. Olwende. Amesema nimemuuliza kama ako na evidence, amesema anaweza akatutuma tukaweza kuulizia. Now, Dr. Olwende, I think ni kama uko na bifu fulani na Pastor Ezekiel, of which sijaielewa, bado tutaielewa with time. Now, last time, sisi sijaipata time mimi niweze kukuulizia. I've been watching you as I said earlier, nimekuwa nikikutazama sana. Ulikuwa umesema Pastor Ezekiel kanisa yake itafunguliwa. Alafu ukasema ulikuwa umempatia sijui ni siku ngapi. Lakini hizo vitu zote hazikufanyika. Hivi ni kana kwamba wewe pia ni mganga feki ama inakuaje? Jamani, sasa wewe imagine unasema nimempa siku kadhaa, hiki na hiki hakitafanyika, hiki na kile kitafanyika, lakini tunakuona bado amekupiga 1-0. Can I say 1-0 or 10-0? What happened?
I can explain that. I can explain that because you see, he is a Masonic. He has also power from Masonic. As yes, I may have power than him or knowledge than him, but you see, Masonic support each other. You saw what happened in the Senate when he was being interviewed and investigated. The Senate was facilitated by him to go and investigate that church. You can confirm that there was some support he got from the Senate. The Senate was divided. Do you know what means? What that means? There were supporters of Ezekiel who were Masonics, sawa, and there were those ones who were not Masonics. Like you see, there's one Boni Khalwale. That man, if there's some people whom I can really confirm that he is not in any cult, eh? That man is not in any of these cults.
Boni Khalwale.
Boni Khalwale. I don't know he is an MP or a senator, but I know him as a person. I've been watching him for a very long period of time. And he serves his real God. Sawa? Mr. Boni Khalwale. He has never joined any cult. Now, Boni Khalwale was alone, fighting the people of the Masonic cult members in the Senate. He could not bear them. So Ezekiel is one of theirs, their own. They cannot fail him. You see? So Ezekiel succeeded because he is a Masonic. He got support from the Masonic Church or the Masonic family. So he was supported. And that's why until today, you can see he is present. The church has not been closed as I wished. You can see even just 2 days back, he went to Tana River. Akapeana misaada. Kwa kina nani? Kwa kina Danson Mungatana. Sawa? Senator ambaye ni mmoja aliyemtetea. Ezekiel went to his home. You can look for those videos. You will see he went to his home akapeana misaada. Why? Mungatana is one of the persons ambaye alimtetea wapi?
Senate.
Kwa Senate. Sawa? So, and still, I am still in a battle with not only him, but the Masonic fraternity at large. We are in a very serious battle, a very serious one, that we are fighting. And me personally, I have won several battles, but this one of Ezekiel is still ongoing. I am still fighting him.
Give up.
Yes, I'm still going on fighting him. And I know, according to my understanding, I will pin him. He will be pinned down one day. Yes, I am sure from my heart, from my mind, from my energy, from my frequencies, that I will pin him down. I know. So that is the reason, or that is the explanation I can give you, that indeed Ezekiel was supported by the Masonic fraternity, and they cannot let him go. They cannot let him down.
But kama hii umesema the Senate inamsupport, why can't you give up? Because ako na large people wenye wanamsupport. That means hata kama utaendelea kumpiga vita, bado ako na that power.
I cannot give up because none of them has a 29 degree like me. So I know I know what they don't know.
Huwezi ukakubali ushindwe.
You see, I know what they don't know. I plan things that will take place, he has to come. And to change the frequencies of even a country. I have made stand still several countries. This one, I'm fighting him and I've not yet done with him because of one thing. There are some steps that we always take. We cannot jump them. So we go step by step. We follow the procedures. And that's why Ezekiel is still there. But I will surprise you. One day you wake up and Ezekiel will be normal.
Are you sending a threat?
No, I'm not sending a threat. He even knows. He knows that I'm after his life.
Na uogopi kusema?
Nimekupe nani mimi Ezekiel and the Masonic fraternity wananijua. Nilivyo mchapa chairman wao nikamuua, si niliwatangazia? I told them when I was in Migori kwa mazishi, "You have killed my friend, I'm coming for you." And when I reported to my office here, I indeed sent my jeans to go and attack him because he was also on his way and he also died. So if I can kill
Leader.
their leader, who are the rest? Ezekiel is very careful and is so fearful. If you find him one on one, and ask him, "Do you fear Olonde?" You will see he'll shrink because he knows that I am an animal in human form. He knows me. So I don't think I can give up. I cannot give up. I'm not that person who gives up. I'm not that person. I cannot retire. Not today, not tomorrow. This battle is still going on. And until Ezekiel amezikwa is when mimi I will now relax. And I've been in battles, my sister. Since 13 years, I've been in battles. I've been in battles. I've never rested. I rested in 2019, and in 2021, 2022, I again raised in battle. You can imagine, at my age, I'm always in battle. So yeah, for him, he is now in battle now with me. But in all his life, he has no experience of any battle. But as for me, I've been in battle with him, with so many people, not only him. Yeye ni karatasi ya juzi tu ametokea. I've been in battle with big people and I pinned them down. It can take some years, but I will definitely bring him down. Do you know why? For the sake, I am that person after forming my own cult. I wanted this. I wanted to see a true cult which does not give sacrifice of human blood. And I wanted to also to see such all the Masonic cults down. And I also wanted to see every fake person, fake in a Masonic. We have even con men who are Masonic. We have the wash wash people who are Masonic. We have thieves, robbers, armed robbers who are Masonic. There are even police officers who are in a Masonic. So I wanted people to live a straight life as I am. Me, I'm a witch doctor. I cannot lie. Naweza kuroga mtu, naweza nikatibu mtu. You see, provided I have the details of that such a person. You see, and I'm telling you this, put it in your diary. One day you will wake up and Ezekiel will be normal.
Unajua kwa Biblia wanasema ukiombea mwenzako mabaya anaweza akakupata mbele yake.
The Bible was tampered with. We cannot just talk about the Bible. The Bible was tampered with. Yes, the Bible was tampered with. So I cannot trust it. It was tampered with.
It was tampered with.
Part of it was tampered with. And yes, nikimwombea mabaya I can rudia. Fine. Hata akinirudia, I'm ready.
You're ready.
Even if I'm the one who will lose my life, I'm okay with that. Do you think I fear? Mm-mm. Let me tell you, if I die today, I'm being reincarnated now into another life. I'll be still alive. I'll be born into another womb. Sawa? And I still go on with my life. Reincarnation is real. Before I was born, I was present in another life, in another family. Yo.
So it is only the soul that survives, but the body, mm-mm. And still I will hold my stand. So death does not shake me, in my understanding. You know, people fear things because of death. They fear to die. That's why they are so bold, they are churchgoers. But if today they realize that if they die, they'll be born, they'll be reincarnated into another woman's womb. I'm telling you, we will have demons in human form. Yes.
So guys, mnafikiria nini kuhusu Dr. Olonde? Hapo kwa comment section, msisahau kuweka comment kwa haya maneno ambayo tumeweza kuiongea. Sasa Dr. Olonde, tunaelekea kumalizia malizia. Pengine kama utafikia kuna kitu nimesahau, tutaongezea hapo baadaye baada nimekuulizia swali moja. Pale mtandao, unajua sisi tunategemea sana mtandao. Tunaweza angalia mambo mawili matatu yanayoendelea ili kupata zile maswali ambazo tutakazoziulizia. Tulikuwa tumesikia kwamba ulikuwa mgonjwa, mara ulikuwa umeenda Tanzania. Sijui tueleze vipi, tulisikia ulienda Tanzania. Tanzania uliendea nguvu za gizani ama uliendea nini? Na kama ulikuwa mgonjwa, hebu tuelezee what happened?
I saw someone sent me a video and I saw it on TikTok that Ezekiel was announcing that I am sick and I am bedridden. For heaven's sake, I am not sick. I've never been bedridden. I've never been. I went to Tanzania, yes. My dad is in Tanzania. I am a herbal medicine doctor. You see, I have to go nichukue madawa, niongeze madawa, nije ni restock because for the year ahead 2024 na sikuwa nimeishiwa na madawa pia. Alafu I also went for checkup, spiritual checkup. You see here I check people's astronomically, nyota zao naziangalia hapa, lakini huko Tanzania nikifika, babangu naye ananiangalia mimi. You see,
Kumbe ni kweli wanasema mganga ajigangai, achigangui.
huwa ajigangui mpaka uangaliwe na mtu mwingine.
Mwingine.
So my dad and my sister ndio huwa wananiangalia, wananianalyze, alafu wananiweka sawa. So I went to see my dad. I went there with my wife and we were just okay. We stayed there for 1 month and then I came back. You see, I came back just recently and we are doing well. I've never been sick.
Nakuona uko healthy.
So he is lying to the people that I was bedridden. You know what I know about Ezekiel is a pathological liar. A pathological liar is someone who, before lying to people, he convinced himself that the lie is true. Sawa? So when he's giving out that lie, the body language does not detect or that does not react. That is someone, since he was young, he has been using lies. So he can lie in your eye na hata ukose kujua anadanganya, because hata utaona anything body language ama physiognomically, you cannot detect that he is lying or doing anything other thing. No. So I am okay. I've never been sick. I've never been sick at all. And I went to Tanzania well. I came back fine. Yeah.
Okay. Maybe Dr. Olonde, sijui kama kuna kitu ama jambo unaona kana kwamba tumelisahau ungependa kuliongelelea. Pia niko sure kuna watu watazamaji wetu wangependa kujua namba yako, mahali unapatikana, vitu kama hizo.
Yes. Kwanza mimi niko na mambo mengi nimefunza ya kichawi, ambapo we kama unataka kuwa mchawi ama unataka kuwa mrogi, ni follow kwa Dr. Olonde Charles
Kama mtu anataka kuwa mrogi.
kwa YouTube.
Kuna watu wanatakanga kukuwa warogi.
Wako wengi sana wafikiri. Jamani, wako wengi mno. Dr. Olonde Charles kwa YouTube utaona sura yangu hii. Namba yangu ya simu ni 0794 309 180. Lakini namba yangu nyingine ya simu 0755 546606. Unanipata kwa YouTube. Nafunza mambo mengi. Leo nilikuwa natoa tu watu hawa makanisa haya 10 ambayo niliahidi kwa Pashwa TV, niliahidi kwamba nitatoa nikiwa hapa. Sikutaka huu mwaka uishe kama sijatoa, nitaonekana muongo.
Kama
Ndio nikamuomba Bwana Pashwa, njooni niwape ule uhondo. Na nimeumwaga leo bila uoga. Ambaye anaona pengine nimemuonea anaweza nijibu ama ni confront ama anishtaki kotini.
ama kushtaki
Ah, mimi mwanasheria, unanipeleka koti gani? Dadangu Mimi Ah, we.
Uogopi? Eh.
Sasa kuna kijana mmoja anataka anasema kwamba mbona simjibu huyu kijana wa Ezekiel huyu. Niliulizwa mbona simjibu. Ninaomba nimwambie hivi, yeye si saizi yangu. Yeye si saizi yangu. Yaani yeye ni kama yeye ni mtoto wa Ezekiel, sasa kwangu tunafikiana wapi? Alafu mimi nimjibu yeye kama nani? Maskini mbweha yule, mimi siwezi mjibu.
Maskini mbweha.
Yaani yule ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Mwenyewe anakaa akisema kwamba hata Ezekiel atampatia urithi. Yaani mwanaume mzima wewe unakaa ukifikiria, ukingoja uletewe urithi wa mwanamume mwenzako. Kwani anambaka yoko ama anamsalambongi?
Ana?
Ama anambaka yoko?
Anambaka yoko.
Yaani Ezekiel anambaka yoko ama anamsalambongi?
Hiyo ni kusema nini?
Utaelewa tu. Utaelewa. Yaani kwamba yeye ni kwani yeye ni mpango kando wa Ezekiel nini?
Yeah. Anambaka yoko.
Yes, anambaka yoko ama anamsalambongi? Kwa sababu gani? Wewe mwanamume mzima wewe utasubiri vipi upewe urithi na mwanamume mwenzako? Usipoamka asubuhi uende ufanye kazi. Usipoamka asubuhi ujitume, hata amefungua huduma na hata hajaoa. Unaelewa? Hapana. Hakuna kitu kama hicho. Unaelewa? Mimi siwezi mjibu huyo kijana, mimi nimjibu, mimi naweza mnyaka mahali alipo. Na akaenda kusikujulikana na asiwahi onekana tena. Asiwahi onekana tena duniani. Sawa? Kwa hivyo mimi siwezi ongea na yeye.
So guys, tumekuwa na Dr. Ronde, amepeana namba yake ya simu, pengine kama unataka kumsikiza vizuri unafaa umpigie simu. Nimesikia kusema kuna watu wengine wanataka kukua wachawi, yani warogi. Sijui vile inafanyika, lakini hapo hapo mtaweza kuongea na yeye. So ametupatia namba yake ya simu, utaweza kumpata. Kwa wale watazamaji wetu wa Kizungu, jamani, watch our next video. We are going to do it in English. So guys, thank you so much for watching Pashwa TV and Cyprian TV. May God bless you.